Waziri, inakuwaje?
Safi kabisa.
Fresh, fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Wow, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Deusdedit Godfrey Kimena, ni waziri wa michezo Chuo Kikuu Ardhi. Yeah.
Bwana, sisi tumekuja hapa kwa shughuli moja tu. Tumepata fununu kwamba tarehe 14 ya mwezi huu wa pili kutakuwa kuna shughuli kubwa sana ambayo nyie mnakwenda kuifanya. Sasa mimi nisiongee sana, nataka watazamaji na Watanzania wote na wakazi wa jiji la Dar es Salaam na wanafunzi wa vyuo vyote vya Dar es Salaam wajue ni tukio gani na ni shughuli gani itaenda kufanyika.
E bwana, kwanza kabisa nipende kuwashukuru, lakini siku ya Jumamosi, yani tuseme siku ya Valentine, Jumamosi ijayo, kutakuwa na shughuli kubwa sana ambapo jiji zima la Dar es Salaam litashtuka. Shughuli hiyo kwa majina itaenda kutambulika kwa Miss and Mr. Alus 2026. Hii shughuli kama kawaida yetu Chuo Kikuu Ardhi hatujawahi kukoseaga siku zote, kama mnavyojua kwenye upande wa mamis na mamista. Wataanza sijui TIA Jumaa yake, wataanza UDSM, ila wote ni watoto. Sasa kaka zao au tuseme baba zao tutafunika siku ya Jumamosi yake. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha watu wote kwa ambao hawana mtoko. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa ndo mtoko wa Valentine, na siku hiyo pia kutakuwa kuna meza za Valentine. Kwa hiyo watu wajiandae waje kula chakula kipo, wine na keki za kutosha.
Kipi kinakupa kiburi mheshimiwa? Kipi kiburi unatoa wapi? Kiburi.
Kiburi kwa ukweli sijui nisemeje, but kiburi kwa sababu ya maandalizi. Maandalizi yaliyofanyika ni makubwa sana ambayo haijaitokea. Naweza nikakudokeza bajeti, lakini kwa sababu ya mifumo
Dokeza, dokeza. Hatuwatishi. Hatuwatishi, dokeza.
Labda niwadokeze kidogo tu, yani bajeti yetu sio chini ya milioni 50. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni namna gani yani kwamba shughuli ipoje.
Mama,
Kwa hiyo mimi niwaambie tu Ya milioni 50.
Chini?
Kwa hiyo waje wa kutosha. Ya.
Bajeti sio chini ya milioni 50. Hiyo ni bajeti tu ya shughuli. Twende sasa, zawadi zitakuwaje? Hebu twende. Shughuli itakuwa ni ya kumtafuta mlimbwende na mtanashati wa chuo kikuu. Vipi washindi watapata nini sasa?
Okay, yani kwa upande wa washindi sasa naweza nikasema hapa watu wakashtuka. Sisi hapa kwa kawaida yetu mshindi wa kwanza lazima ataondoka na kitita cha milioni 1. Vile vile atapatiwa ticket tour ya kutembelea mbuga za wanyama. Vile vile pia atakuwa na wanaita ile tour ya likizo, yani atapewa tiketi ya ndege. Kwa hiyo huyo kwa mshindi wa kwanza. Vile vile kwa wavulana naye itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo pia hatutaangalia mshindi wa kwanza, tutakuwa pia na first runner na second runner na third runner, pia na wote watapewa vitita vya kutosha. Kwa hiyo kwa upande wa zawadi hapo naweza nikaongea nisimalize. Vile vile tuna masponsa ambao wamewaahidi pia kuwapeleka hadi nje za nchi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwa ambaye bado hajapata tiketi, haonane na serikali ya wanafunzi aweze kupata tiketi, na tiketi zetu ni bei nafuu sana. Karibuni sana.
Nje ya ushindi ya kutafuta mlimbwende na mtanashati, tunataka utudokeze matukio hata mawili matatu ambayo yatafanyika hiyo tarehe 14.
Okay, kwa upande wa matukio, matukio kwanza ni mengi sana. Ndio maana ulivyoniuliza mara ya kwanza nini ninachojiamini ni kwa sababu tuna matukio mengi sana. Tukio mojawapo kutakuwa na ugawaji wa tuzo ambapo vyuo vingine kama UDSM hawana kitu kama hicho, ambapo tutakuwa tunazingatia wale waliofanya vizuri kitaaluma, tutawapa pia, tutawa recognize, tutawapa zawadi zao, wale waliofanya vizuri kwenye michezo, waliofanya vizuri kwenye vipaji mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa na matukio pia mbadala. Hilo ni tukio moja tu kubwa nimekuelezea. Kama nilivyokuambia pia kutakuwa na tukio la burudani. Tumepanga pia kumwalika msanii mkubwa ili aje kusherehesha. Tunaenda kuangalia walimbwende, japokuwa pia tutakuwa na msanii. Huyo msanii naomba nimweke kwenye mabano maana ni mkubwa sana. Naweza nikaongea hapa nikaja kuulizwa.
Tudokezee kwa sababu mimi nilisikia sijui nani nani, sitaki kuwataja na mimi. Lakini hebu tudokezee ni A-list wale ni kwenye wale A-list au? Maana mimi nimesikia za chini chini kwenye wale A-list wa Bongo hapa.
Yeah. Ya, kwenye upande wale wa A-list wale, ukisema A-list unamaanisha wale top 5 pale juu, si ndio? Sasa kuna top 5 mmoja tupo kwenye mazungumzo naye, kwa hiyo tunaangalia na ratiba yake. Unajua siku ya Valentine, labda nitakudokeza kwa mafumbo mbalimbali. Siku ya Valentine tunajua ni siku ya wapendanao. Kwa hiyo kama ni siku ya wapendanao lazima tuwaletee msanii wa mahaba. Sasa wao wenyewe wafikirie ni msanii yupi wa mahaba ambaye atakayekuja. Kwa hiyo kuna msanii ameandaliwa special kwa ajili ya kuwadokeza au kuwapa burudani wale ambao siku hiyo ya mahaba, kama ya wanaita mahaba ya mahaba. Kwa hiyo kama tulivyokuambia mara ya kwanza, kutakuwa na meza za Valentines. Kwa hiyo wale watakaokaa kwenye meza za Valentines, msanii atakuwepo. Vile vile kutakuwa na wale wa kupiga piga zile strings zile laini laini, pia na wenyewe watakuwepo. Kwa hiyo bwana ambaye hajapata tiketi namuonea huruma sana, maana nafasi bado ni chache sana.
Aisee, kuna mtu alikuwa ameniambia tiketi napataje, nikasema hapana. Mimi sijui utaratibu, lakini mheshimiwa waziri anajua utaratibu tiketi zinapatikana vipi. Utaratibu ukoje?
Kwa upande wa tiketi, tiketi tunazo za njia mbili. Kuna njia ya hard copy na njia ya online tickets, umeona? Sasa kwa upande wa hard copy, tiketi zitapatikana kwenye ofisi ya RUSU ambayo tunasema ofisi ya serikali ya wanafunzi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atakayekuwa na shida ya tiketi, viongozi wote watakuwa na tiketi, tumedistribute tiketi kwa viongozi mbalimbali. Kwa hiyo kila kiongozi atakuwa na tiketi, wa mabwenini, wa wapi, kila kona tiketi zitakuwepo. Vile vile kutakuwepo kama nilivyokuambia na hizo tiketi za online. Nadhani kuna posta soon inatoka itaonyesha pale namna gani online watakavyolipa tiketi. Kwa hiyo tutasubmit, kwa hiyo kutakuwa na njia mbili za kulipa tiketi za online na hizo hard copies zitakuwepo.
Bwana, online msicheleweshe. Msicheleweshe. Wewe unakwambia siku ya mapenzi. Msanii atakayekuja ni msanii wa mapenzi. Kodi nyepesi hiyo. Kwa hiyo watu wote akili imeshaanza kusema ni nani ni nani. Kwa hiyo sasa hatutaki kukosa. Sio baadaye mje mtuwekee poster tiketi zimebaki tatu bana. Kwa hiyo mtu aishie. Kwa hiyo unatuahidi nini sasa?
Yaani ni cha kuahidi haraka haraka bwana, tiketi ndani ya masaa 24 hizo za online, utaratibu wa kulipa online ndani ya masaa 24 itakuwa tayari yuko released. Maana ni mambo tu ya bageni, si unajua hizi online ticket kidogo usipokuwa makini unaweza ukaibiwa. Sasa tulikuwa tunaangalia njia nzuri salama, njia ilikuwepo tayari tunayo, ila tulikuwa tunaangalia njia nzuri salama. Kwa hiyo ndani ya masaa 24 tutakuwa njia tayari tushaipata. Kwa
Vipi? Naruhusiwa kuja na hii swali ngoja niulize kwa mashaka kidogo. Naruhusiwa kuja na mpenzi wangu?
hiyo bwana, hii narudia mara ya tatu, meza za Valentine zitakuwepo. Kwa hiyo kama una mpenzi wako njoo naye siku hiyo, meza za Valentine zitakuwepo, tena bei nafuu sana. Maana nikikutajia package ya pale ya kwenye Valentine huwezi ukaamini, ni kubwa sana kuliko hiyo bei yenyewe ya ticket. Kwa hiyo mpenzi wako njoo naye, yani ndo siku ya kuburudika yenyewe.
Package sasa ikoje? Ili najua kabisa mpenzi wangu anapenda kula.
Ndio.
Nijua kabisa nachukua meza mbili au moja. Naweza mimi na mpenzi wangu tukachukua mbili, yeye kaka moja na mimi moja.
Okay. Sasa kwenye upande mzima wa package ya kwanza kabisa kutakuwepo na cake. Umeona? Ukiachana na keki kutakuwepo na wine. Umeona? Ukiachana na wine kutakuwepo na drinks pale mbalimbali. Ukiachana na drinks pia tumewaandalia dinner. Dinner yani kwamba wewe na mpenzi wako yani msikae na njaa. Si unajua tukio linafanyika usiku. Kwa hiyo tunaamini sasa usihangaike kwenda kutafuta chakula. Kwa hiyo chakula tunakuletea pia. Cha mwisho sasa ambacho cha ziada kwenye hiyo tiketi, kwa wale ambao utakuja yani hauna zawadi, zawadi pia tutakuandalia sisi ya kumpa mpenzi wako.
Baby jiandae, sikuachi. Kwa hiyo sasa hapa najua kuna kapo nyingi sana hapa.
Ndio.
Tunaruhusiwa kuvaa sare?
Yaani kuna kodi imeandaliwa.
Kuna zile sare za vesti, za festi.
Achana hizo.
Tunaruhusiwa?
Achana nazo. Sare bwana, kwa upande wa sare kodi yetu ya siku hiyo ni black na red. Yani ukicheza yani black and red yani hapo hivyo yani. Kwa hiyo ni mwendo wa black and red. Kwa hiyo kama mtavaa sare nyie njoeni tu, meza yenu ipo pale watu wale. Hamna kelele, hamna sijui msuguano wala nini, hamna, ni kimya kimya. Kwa hiyo mimi nipende kuwakaribisha watu waje.
Usalama upo bwana, naweza nikaja na mpenzi wangu kumbe mpenzi wake yupo alishatangulia pale. Vipi, ni usalama upo? Naweza nikatoka salama nikaenda na mpenzi wa mtu?
Kwenye swala zima la usalama, usalama bwana, yani bado kidogo tuwachukue hata FFU, lakini kwa sababu ni ya sherehe tu, usalama kama polisi tushawashirikisha tayari. Hayo ni mambo muhimu sana kwenye swala zima la tukio lolote. Jambo muhimu la kuzingatia la kwanza, usalama na afya za watu. Kwa hiyo kwenye upande wa usalama ni mia mia, ugomvi hautakuwepo, ni event salama kabisa. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kimenyoka kabisa.
Bwana waziri huyu hapa anamaliza kwa kusema usalama ni 100%. Kama una wasiwasi na mpenzi wako, wewe nenda naye tu. Ukimkuta yuko na mpenzi wake, usalama upo, polisi watakulinda, si ndio?
Kabisa.
Bwana, ngoja ni swali moja la mheshimiwa, hili sio lake personal, nje ya kazi. Shemeji tayari mmeshashona?
Kwa upande wa sisi hatushoni, yani sisi hapa tumeagizia. Kwa hiyo naweza nikaongea nikaonekana muongo, ila kwa upande wa sisi bwana, mimi na mpenzi wangu bwana, nguo zetu zinatokea Dubai.
Wewe na mpenzi wako.
Kwa hiyo nadhani Jumamosi hii, unajua tukio letu ni Jumamosi ijayo. Kwa hiyo Jumamosi hii naenda kupokea mzigo wangu. Kwa hiyo watu wajiandae, nimepanga kuwafurahisha watu. Kwa hiyo hivyo na sikio ndo namtambulisha watu wamuone, si unaelewa? Kwa hiyo
Mwombe basi neno moja na wewe bana. Tu inspire sisi waoga waoga tu, unatu inspire mheshimiwa.
neno langu moja bwana, mapenzi ni hisia, umeona? Ukimpata anayekustahili, ukimpata anayekupenda nawe mpende, maisha yanaenda.
Kwa hiyo unaye anayekupenda.
Asante, asante, tuishie tu hapo.
Mheshimiwa anatupa vijembe tu. Masingo boy, masingo girl, popote pale mlipo, lakini cha kuambia ni kwamba usije ukakosa siku tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ya Valentine. Yaani uko na mpenzi wako, mnapata meza, mnapata drinks, mnapata wine, mnapata keki na unapata bahati ya kupewa zawadi umpe mpenzi wako maisha yako yote.
Kama hujawahi kupata hiyo nafasi, njoo sasa tarehe 14 utapewa zawadi, sio maua. Zawadi ni maua.
Ni package, ni siri pia, ni package. Huenda ukapata hata bahati ya kumpa mpenzi wako gari, huwezi jua, tukakupata funguo tukakufungia kwenye hiyo hiyo tiketi yako. Kwa hiyo ni package. Tunajua zawadi ni zawadi, haitaki kusemwa eh. Kwa hiyo ni zawadi. Kwa hiyo wajiandae, hata zawadi pia tunawaandalia.
Hilo la zawadi sirudii, ameshamaliza package. Kwa hiyo siku hiyo wewe na mpenzi wako kwa mara ya kwanza utampa zawadi. Wale watu wa first year, kuboresha upendo wenu, kuboresha love yenu, true love ambayo mmeijenga miezi mitano sita hii, mwende mkashuhudie. Tiketi zinapatikana hard copy, ambapo utakuja chuo hapa hapa kwenye mabweni. Viongozi wote wa serikali ya wanafunzi chuo cha ardhi wana tiketi, na bila kusahau siku yoyote, muda wote kuanzia leo hii inapostiwa posta ambayo itakuwa itaorodhesha mlolongo mzima kukata tiketi online. Hii sio ya kukosa. Nataka nimwambie kitu mpenzi wangu. Mpenzi wangu, sisi hatutovaa sare na kujua. Hatutovaa sare. Tutagombana na kujua. Bwana huyu alikuwa ni waziri. Bye bye.